Nasaha iende kwa wanandoa. Wanandoa, tumwangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoa yake na wakeze, ili ndoa zetu zipate kudumu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ndio.
Ndoa zetu zipate kudumu.
Kudumu.
Moja ambalo lenye kufanya ndoa liwe ni yenye kudumu, ushafahamiana, si ndio? Ni wewe uwe na nafasi na mke wako wa kukaa kuzungumza. Kukaa kuzungumza.
Kuzungumza.
Uzungumze chochote ambacho kama unachokihitaji, ukazungumza masala ya maisha, uzungumze masala ya kufurahisha roho zenu. Wewe jipe nafasi na mke ajipe nafasi, mukae muweze kuzungumza. Leo tatizo liliopo katika famili za ndoa za kileo na za zamani, afadhali za zamani kidogo zilikuwa nafuu, tafahamiana, si ndio?
Ndio.
Ni kwamba watu hawana muda wa kukaa baina mume na mke kufanyaje?
Kuongea.
Kuongea. Hili ndio limechangia sana ndoa zetu ziharibike. Zamani Lukmani, ilikuwa kitanda ni cha msitu, mwakisu. Unajua mwakisu?
Mwakisu, kile vya kuosha maiti kwa sasa.
Ile vitanda vya kuosha maiti. Naam.
Ndio.
Wanapokuwa na ndoa kidogo wamekosana, wakilala kwenye kile kitanda zile miili hugusana.
Ndio.
Ule ukaribu upatikaniwa, ule mwili kugusana mwili mwenzake, tayari kuna jadhibia fulani na smaku fulani pale za vuta vuta mpaka ule uhasama ambao kwamba uliopata ikafanyaje?
Kabisa. Uka kabisa.
Ikamalizika. Sasa kule kuwa karibu na wanandoa wawili kwa mazungumzo au kuwa karibu kimwili kugusana kule, matatizo yalikuwa hapatikaniwi mengi.
Kabisa.
Angalia wazazi wetu mpaka leo wako, sababu ni kule ukaribu ule.
Na pia kulingana na hilo nalolisema kitanda cha mwakisu, ndio maana utaona wazee wa zamani wana vijana wengi, si kama sasa, kwa sababu wewe ukigeuka tu hivi shamgusa mwenzako na ile ni negative na positive.
Ile gusana tu tayari.
Ah,
Wenyewe wasema likulli saqit laqit.
kabisa.
Kile kinachoanguka kina mwenye kuokota. Sasa ikigusana zile tayari, ndio hata Imam Shafi akaeleza masala ya udhu, kwamba huvunjika.
Kabisa. Ndio. Ndio maana waka ndio.
Imam Hanafi asema mpaka umguse mwanamke ukiwa na shawa. Imam Shafi kwamba zile ngozi tu zikigusana tayari ile shawa imeingia, kwa sababu huhisi kwamba kuna kitu kimeniingia kwenye nini? Kwenye mishipa yangu.
Kwenye mishipa kabisa. Ndio ustadh, ndio.
Ushafahamiana, si ndio? Sasa ndio zamani watu walikuwa kidumu, lakini leo chembelecho wewe mpaka kwanza utafuta na mulika mwizi, uko yuko karibu, uangaliwa. Hata ukinyosha mkono kutaka kumpeleke humpati. Ushafahamiana, si ndio?
Ndio.
Humpati mpaka huwa shetani muangalie mwenzako yupo, kwa sababu ule umbali ndio umechangia ndoa zetu ziharibike. Ndio utapata wakati mmoja wanawake, Sayyidatuna Aisha katika maneno yake akielezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Shafahamiana?
Naam.
Aisha afwan akimweleza Bwana Mtume Muhammad akisema masala ya mume na mke kukaa ni kuzungumza na kuelezana mambo yao ni moja katika istiqrar ya hayatu zaujia.
Naam. Ndio.
Shafahamiana? Na kupanga kizazi ambacho kwamba kilichofaulu. Tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni imamu wetu, ndio kiongozi wetu, katika hadithi ambayo kwamba aliyomueleza Sayyidatuna Aisha, shafahamiana, alimueleza ile hadithi ya Ummu Zari', hadithi ambayo kwamba ni ndefu.
Sallam alayhi wa ala alihi. Naam.
Hadithi ya nani? Ya Ummu Zari'. Hadithi ya Ummu Zari' ilikuwa ni wanawake 11, kila mmoja anaeleza mikakati ya mume wake, ile tabia ya mume wake aliyokuwa nayo.
Ndio. Naam.
Shafahamiana, si ndio?
Naam, naam.
Kila mmoja akasimama akasema mume wangu alikuwa ni kadhaa. Hadithi ndefu Luqman, lakini tutachukua kile kipande cha mwisho ambayo kwamba ni mtu wa mwisho.
Naam.
Mtu wa mwisho alikuwa ni Ummu Zari'. Ummu Zari' akawa Mtume amueleza Sayyidatuna Aisha. Sasa Aisha amueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anasema Ummu Zari' alikuwa ni na mume wake ni watu wana hali mzuri, ni watu ambao kwamba wana maisha mepesi, maisha si mazito, si nini makubwa sana, ya kati na kati, na mshafahamiana.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ni kati na kati.
Chakula chao, kunywa kwao, makazi yao yalikuwa kidogo kwa wao nafuu, si sana, lakini sasa alikuwa akimtukuza mke wake, akikaa akipiga story na mke wake, anachotaka mke wake humpa, na mke akimwandalia, shafahamiana. Akawa ni maneno mazuri Aisha anayosikia. Sasa utapata kwanza hapa ikawa ni mtume humtolea visa nani? Sayyidatuna Aisha.
Sayyidina Aisha.
Sayyidatuna Aisha nani kwa mtume?
Mke.
Utapata sasa watu wamekaa wakawa sasa uelezana nini?
Story yani.
Story, shafahamiana, si ndio? Hakuna kwa wake zetu na waume na wake zetu. Shafahamiana, si ndio?
Naam, ni jambo la msingi sana.
Shafahamiana. Sasa hili ndilo ambalo kwamba lilochangia ndoa zamani zikawa zinadumu.
Shafahamiana. Sasa ilipofika mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mwambia Aisha, basi na wewe mimi kwako wewe kama Abu Zar'i kwa Ummu Zar'i.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio.
Vile Abu Zar'i alivyokuwa kwa Ummu Zar'i, akikaa na yeye, akipiga story na yeye, akimsaidia, akimfanyia kila jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi na wewe
Takatue hivyo. Yaani imekuwa hivyo.
si tu hivyo, ni hivyo tulivyo.
Tamam, okay.
Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Bali Mtume akamwambia Aisha, wanipenda? Yani wakawa wakizungumza, wanipenda? Aisha akamwambia naam, nakupenda. Akamwambia basi mimi wewe kwangu mimi kamba zile zinazofungwa zile zikishikana nini?
Ndio.
Halaqatul uqd, kamba imefunga fundo lile.
Yaani kichwa fundo vile. Ndio.
Mimi nakupenda, wewe nipenda na mimi nakupenda. Sasa utapata bwana Mtume aeleza Aisha mueleza Mtume habari hizi, na Mtume akamwambia Aisha kwamba wewe kama mimi kwako wewe kama huyo Ummu Zar'i na kwa Abi Zar'i, sawa, tafahamiana. Lakini kwetu hakupatikaniwi. Wewe masturbation kutoka nyumbani alfajiri, ukiingia ni saa 3 usiku, hata watoto hawakuone kabisa. Na ukiingia wakati mwingine hata viatu huvui, wapanda kitandani umefanyaje?
Kalala.
Umelala. Na ndio maana ndoa zetu hazidumu. Ukitaka kufanywa jambo, mama yake nifanyie jambo, Mwajuma fanyie. Haya, wewe ufanywa kazi na nani? Mwanajuma, Mwanahamisi, sijui nini, wafanyaji kazi wa majumbani.
Kwanza ukiangalia ndoa nyingi sana pia zimeharibika kupitia hao ambao wanaitwa madada katika majumba, kwa sababu mume pengine ametoka kazini, dada sijui ndo apike, aeke chakula, aondoshe.
Shafahamiana. Mke hana nafasi.
Sasa mpaka mwisho unajikuta kuwa yani mimi nimeoa mke ama nimemoa dada, kwa sababu zile haki zote ninazostahili mke wangu kunifanyia, mpaka watoto kuangaliwa na angaliwa na dada.
Mwadada. Unaona kabisa mpaka watoto. Mpaka watoto. Mimi kuna bwana mama mmoja ni shemeji yangu, yani dadake mke wangu.
Ndio. Ndio.
Mtoto wake akiopewa maziwa na mamake hataki.
Subhanallah.
Hataki kabisa.
Lakini akipewa na yaya,
Na akimkosa yuali halali.
naam,
Bahati, bahati, na msichana mwenyewe kiitwa Bahati, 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 mpaka mimi kimuona mule msichana anambia Bahati, Bahati, kwa sababu ile hali ilivyo kwamba mama hana wakati na mwanae.
naam.
Shafahamiana?
Ndio.
Sasa akawa mwana sasa yule hata akipewa maziwa yeye hakunywi, hakuli mpaka yule Bahati ndo ampe. Kwa sababu kazi za nyumbani zote zitachukuliwa nani?
Na yeye
Na
na bahati. Apata bahati
shafahamiana, ana bahati kubwa. Shafahamiana, si ndio? Sasa ndio maana hata mume akija nyumbani yeye huandaliwa chakula na fulani. Baadhi wengine mpaka nguo za ndani pia hushona na wafanyaji kazi. Ndoa zitadumu wapi? Ndoa zitadumu wapi? Akamwambia mamake cha fulani, muulize mfanyi kazi. Mamake anataka kitu fulani, mfanyi kazi umekeka wapi fulani? Fulani umetandika kitanda. Baba hata kitanda wewe pia. Mwingine ukimwambia mbea, wewe si umemleta fanya kazi wewe? Haya, ngojea ufanywe kazi na wewe. Mwisho wa siku kazi zote atazitawala yeye. Na ndio maana hufika wakati akatawala kazi, kisha uletwa makesi kwamba mfanyikazi wangu nilimchukulia kama dadangu kadha wa kadha. Baba umwekea papa tambo wewe. Na papa na njaa, wewe hutaki kumpa kula.
Subhanallah.
Ala kuli hal ni kwamba kaeni wanandoa, mukae, mujipe muda, muwe ni watu ambao kwamba mwazungumza maslahi yenu, maisha yenu, namna ya kupeleka. Tusiwe ni watu kila wakati sisi tushughulika na makazi tu. Kazi hazimaliziki. Kazi hazimaliziki. Ndio maana unataka kufanya kwamba nitamaliza kesho, na kesho kenda humalizi. Atasema nitamaliza kesho, kesho kenda humalizi. Ushafahamiana, si ndio?
Ndio.
Kazi hazimaliziki. Basi jipeni muda ambao kwamba utakaochangia ndoa yenu iwe katika mahali pazuri.
Naam.
Ushafahamiana? Mtume akijipa muda na wake zake kuzungumza, na mpaka katika ibada wakiamka pamoja wakisa, ni hali mzuri iliyoje. Kuna kitabu chaitwa As-Saadatu Zawjia, wakuambia mmoja katika lenye kuleta furaha katika ndoa ni pale wewe unapofanya ibada umuinue mke wako, tufanye pamoja. Kuswali, umeswali wewe Lukmani na mke wako ni maamuma au amekimu swala kwa nyuma yako, ni raha iliyoje.
Ndio. Sana tena.
Yani mimi ni imamu, mke Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nani anakimu?
Mke.
Mke. Wewe simama, stauli salah, simamisha nini? Swala. Kisha mkaswali mkamaliza, mkakaa mkaleta dua. Raha iliyoje. Iko kwa familia zetu? Iko?
Kitu muhali sana siku hizi.
Ipo? Hakuna.
Hakuna.
Basi kuna kitabu cha Saadatu Zawjia, furaha katika ndoa. Mmoja ambaye kwamba anasema inaoleta furaha katika ndoa ni watu wafanye ibada pamoja. Na ndio utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa aiqadha ahla, akiamsha nani? Watu wake wafanye nini?
Wake zake.
Kuswali.
Ibada. Wakati mwingine mpaka Sayyidatuna Aisha asema nadhani mtume amekufa akimtingisha nini?
Mguu.
Mguu katika ibada. Sijda imekuwa ndefu. Yote ni kuleta ile furaha katika ndoa. Kwa hivyo tunatoa nasaha ya kwamba tupunguzeni mahari waoane, na wakioana basi nasaha hii ni moja wachukue, ya kwamba wawe ni watu ambao kwamba wana muda wa kukaa kuzungumza pamoja, na wakati mwingine waacha kwenda kuswali msikitini, swali na mke wako, au nenda kaswali msikitini swala za faradhi, lakini uweke wakati wa kuswali swala za sunna pamoja na nani? Mke wako, ikiwa ni usiku. Furaha iliyoje!
Na hata pia swala ya faradhi waweza ukaswali msikitini ukaja ukampa jamaa mke wako pia.
Ukaswali sunna wewe mke wako kawa ni kama jamaa.
Naam.
Ni jambo ambalo kwamba lawezekana, kwa sababu hata Muadh ibn Jabal akiswali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjidun Nabi, kisha akitoka kaenda Quba, yeye akiswalisha watu, lakini kwake kawa nini?
Allahumma salli wa sallam
Ni sunna salatul isha, walio nyuma nini? Sala faradhi. Ni jambo ambalo kwamba lawezekana kama unavyosema.
faradhi. Naam.